Naam, ahlan wasahlan mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu mahali popote ulipo. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Septemba mwaka 2025. Karibu kwenye habari za Elite Media ambazo tumekuandalia. Na tukianza na taarifa zetu za leo ni kwamba Gachagua ametangaza rasmi kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027, kwani kesi yake ya kutimuliwa madarakani haijasikizwa, kama anavyoarifia mwanaripota wetu Violet Atieno.
Suala la iwapo Gachagua ana uwezo wa kuwania urais limezua gumzo mitandaoni. Hii ni baada ya kuweka bayana kuwa atakuwa anawania kiti hicho mnamo mwaka wa 2027.
Wewe ndio uko na nguvu ya kutoa hii jamaa aende nyumbani.
Ila kisheria bado ana idhini ya kuwania kiti cha urais, kwani kesi alichowasilisha mahakamani kuhusu kutolewa mamlakani bado haijasikizwa, hivyo kumweka kwenye nafasi ya kuwania kiti hicho cha urais. Nikiripotia Elite Media, jina langu ni Violet Atieno.
Na tukisalia na masuala ya kisiasa humu nchini ni kwamba chama cha UDA kiliandaa mafunzo leo kwa waniaji wa nyadhifa mbalimbali huko kaunti za Marakwet, Nandi na Uasin Gishu wakijiandaa kwa uchaguzi wa tarehe 20 mwezi huu. Tupate mengi kutoka kwa ripota wetu Crispin Odhiambo.
Chama cha UDA leo yaliandaa mafunzo maalum kwa waniaji mbalimbali za nyadhifa tofauti tofauti katika kaunti za Nandi, Marakwet na Uasin Gishu. Huu umeandaliwa kufuatilia uchaguzi ambayo utafanyika tarehe 20 mwezi huu. Waliongoza hafla hiyo wanasema uwizi wa kura utapunguka kwani watatumia njia za kidijitali kwa wakazi kupiga kura.
Itapunguza sana mambo ya malpractices mbaya ambayo inakuanga kwa elections. And I am sure you will have time today kupitia process hapo wakati saa hii tunafanya demonstration ya kupiga kura na kuona vile results itatoka. Itakuwa immediately. Ukipiga kura hapa, ukijaribu kurudia ya pili, itatoa sauti ingine yenye hata the whole polling center itakuwa alert. So hii
Nikiripotia Elite Media, mimi ni Crispin Odhiambo.
Na tukivuka mipaka kuelekea kaunti ya Isiolo ni kwamba spika wa bunge la kaunti hiyo Mohamed Roba amesema kuwa gavana wa kaunti hiyo Abdi Ibrahim Guyo anapaswa kuhukumiwa kwa madai ya utekaji nyara pamoja na kumpiga afisa wa zamani wa kaunti hiyo. Dennis Onyango na taarifa kamili.
Spika wa bunge la kaunti ya Isiolo Mohamed Roba amesema kuwa gavana Abdi Guyo anapaswa kufikishwa mbele ya sheria kuhusiana na madai ya utekaji nyara na kumpiga afisa wa zamani wa kaunti. Roba ameitaka serikali kuwajibika zaidi katika kesi inayomhusisha gavana huyu ambaye anatuhumiwa kumteka nyara na kumjeruhi aliyekuwa afisa mkuu wa idara wa afya mnamo Septemba tarehe 5. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliagiza kukamatwa kwa Guyo pamoja na watu wengine 7 wakihusishwa na tuhuma za utekaji nyara na uporaji wa kutumia nguvu. Inadaiwa kuwa gavana Guyo na wafuasi wake walivamia uvumbi wa kikao mnamo mwezi Agosti, ambapo walimvua silaha na kumshambulia Mohamed kabla ya kumweka kwa nguvu ndani ya gari na kisha kumteka nyara. Akizungumza mjini Garsen, kaunti ya Tana River siku ya Jumatatu, Spika Roba alikosoa mamlaka kwa kutotekeleza agizo la kukamatwa kwa gavana lililotolewa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
The other Friday akaachilia hiyo file, akasema gavana pamoja na watu saba wengine wawe charged. But since that time hatujasikia gavana akiwa ameshikwa ama hatujasikia kutoka DPP ama DCI ni hatua gani wamechukua.
Nikiripotia Elite Media, jina langu ni Onyango Denisha.
Na kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Garissa wamesema kuwa wapo tayari kujisajilisha kama wapiga kura tarehe 29 mwezi huu. Masi Mutisia na maelezo kamili.
Wakazi wa Garissa wahimiza kujitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu. Katika hafla ya kisiasa, mbunge maalum Umar Malul kuwahimiza wakazi wa Garissa walio na vitambulisho na wale wasio na vitambulisho kujitokeza wote ili kujisajili kama wapiga kura. Mwakilishi wa kike katika hiyo kaunti ya Garissa amewahimiza wamama na vijana wasiachwe nyuma kujisajili kama wapiga kura, huku akisisitiza kuwa ni haki yao ya kidemokrasia.
Lewa ni mambo ya human rights, na hizo mambo ni muhimu kwetu kama wafugaji. Na sasa hivi venye tunaelekea uchaguzi, voter registration inaanza mwisho wa huu mwezi. Tumetoka hapa tukisema kila mtu ataweza kuchukua hiyo voter ID. The only way tunaweza saidia president ni kuchukua hiyo voters card, na the only way unaweza nisaidia mimi niendelee kuwafanyia kazi ni kuchukua hiyo voters card.
Mwenzenu Masimu Tisia, Elite Media.
Na tukielekea habari za kimataifa ni kwamba raia mmoja wa Kenya almaarufu Stanley akamatwa huko Marekani baada ya kupatikana na kisa cha kumdhulumu kingono msichana wa miaka 15 kama anavyoelezea Magdalene Atieno.
Raia wa Kenya anayetambulika kwa jina Stanley alikamatwa nchini Marekani kwa kosa la kumdhulumu kingono msichana wa miaka 15. Stanley alitoa maelezo kuwa alikutana na mwanamke huyo mtandaoni Disemba mwaka uliopita. Mawasiliano kati yao yaliendelea kwa siku kadhaa na mwanamke huyo kwa upande mwingine alijitolea kumuunganisha na binamuye wa miaka 15. Inadaiwa kuwa Stanley aliahidi kumpa msichana huyo kiasi cha pesa fulani baada ya kushiriki ngono naye. Wakati wa mahojiano na afisa wa polisi, Stanley alipatikana na bunduki, mpira za kiume na vilainishi ambavyo alidai kuwa alivihifadhi ndani ya gari lake kwa dharura yoyote. Nikiripotia Elite Media, jina langu ni Magdalene.
Ripoti hiyo ya Magdalene Atieno inatufikisha tamati za habari tulizokuandalia kwenye chumba chetu cha Elite Media. Zidi kufuatilia habari hizi za Elite Media kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Soitah Gilisho. Kuwa na usiku mwema, usiku na mshike mshike, majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia.